Asante sana mtazamaji wa Star TV, na tumekuwa nawe kuanzia hapo saa 1 kamili na nitakwambia kwa heri saa 3 kamili. Na yapo mengi ambayo nimesha kupitisha, tukianza kuangalia yaliyojiri ndani ya habari. Nimekupitisha kwenye magazeti, ajenda yetu ipoje kwa siku ya leo, na vile vile nimekupitisha sokoni. Na sasa ni wasaa wa mwisho wa kipindi hiki cha TUONGEE Asubuhi, ni mjadala wetu mkuu. Wewe ni sehemu ya kipindi hiki kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi na namba yetu ni 0763 74 92 86. Mtazamaji, tarehe 16 mwezi Septemba ilikuwa ni siku ya Jumanne. Dunia ilikuwa ikiadhimisha ama kusherehekea siku ya kulinda tabaka la ozone. Na kwa nini hili limewekwa? Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu safi na salama na inaepuka changamoto mbalimbali za uharibifu. Lakini zaidi kinachoangaliwa hapa ni mazingira. Na kimsingi hapo mambo mengi ambayo yamefanikiwa ikiwa ni pamoja na kupunguza kemikali ambazo zinatokana na mambo kadhaa ambayo yapo hapa katika jamii yetu ambayo tunayafanya, lakini vile vile mambo mengi ambayo tunayafanya katika jamii yetu ya Kitanzania ambayo mwisho wa siku yanasababisha uharibifu wa tabaka la ozone. Na yapo mambo mengi ambayo hivi sasa watu wakiwa wameingia katika kuvuna hewa ukaa, wakifanya hivyo kwa ajili ya kujipatia manufaa mbalimbali, na upandaji miti, kufanya usafi, kutoa elimu hapa na pale, lakini bado tunahitaji kufanya mengi katika kuhakikisha kwamba hayo yote yanafanikiwa. Na wadau mbalimbali wapo wakisaidiana na serikali pamoja na jamii kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu safi na salama kwa kila mtu kuishi. Sasa kutoka duniani, kutoka Afrika, kutoka Tanzania, kutoka kanda ya Ziwa, na sisi tumelileta hili jambo katika meza hii ili tuweze kupata majibu ya kina. Nipo na kina nani? Kwa leo tukiangalia uhifadhi wa mazingira, lakini tukiangalia pia ni kwa namna gani tunaweza tukaendelea kulinda tabaka la ozone. Nipo na wageni mbalimbali. Mmoja tupo na Bwana Josephat Mazuri, yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania na Maendeleo Foundation Taifa. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sio mara yako ya kwanza, wewe ni mwenyeji kwenye kipindi hiki cha TUONGEE Asubuhi.
Ndio.
Karibu sana bwana.
Asante.
Lakini nipo pia na Bwana Musa Ezekiel Chamba ambaye ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa taasisi ya Tanzania na Maendeleo Foundation Taifa. Bwana Musa, karibu sana kwenye kipindi. Wewe ni mara yako ya kwanza sasa.
Asante sana. Ni mara ya kwanza, asante sana, shukrani sana.
Tena ni mtu wa mawasiliano bwana, inabidi uchangamke kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli, tuko pamoja.
Sawa, vile vile nipo na Asha Hussein Hamisi ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya Tanzania na Maendeleo Foundation Taifa. Karibu sana kwenye kipindi. Wewe pia mara yako ya kwanza.
Asante sana. Ndiyo.
Sawa sawa. Hebu tufahamu kwanza taasisi ya Tanzania na Maendeleo Foundation Taifa ni nini na ipo wapi na inafanya nini? Karibu sana.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Josephat Mazuri, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Maendeleo Foundation. Taasisi hii ipo Tanzania bara na kazi kubwa inayofanya ni kuelezea maendeleo makubwa yanayofanywa na viongozi wetu kwa kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili hadi leo awamu ya sita na awamu zingine zijazo.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya kutambua mchango mkubwa unaofanywa na viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndipo mwanzo wa kuzaliwa taasisi na kupatikana kwa taasisi hii, kuweza kutambua mchango yao, na kupitia hivyo sasa taasisi hii ipo kuelezea miradi mbalimbali, lakini pia kufikisha ujumbe mbalimbali na niseme na kuwafikishia wananchi namna gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapambana kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo tunatembea sehemu nyingi kwa ajili ya kueleza Watanzania kuweza kutambua juhudi ya serikali katika uletaji wa maendeleo katika taifa letu.
Na kwa nini mliona ni sahihi kuelezea hayo mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wetu?
Ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, kiuhalisia wanasema mnyonge mnyonge lakini haki yake mpeni. Tunaona serikali inafanya kazi kubwa, lakini tumekuwa kuna mawimbi fulani ya baadhi ya watu Kutaka pengine tu kusema serikali haifanyi kazi, lakini ukiangalia uhalisia serikali inafanya kazi kubwa.
Mm.
Ukiangalia toka tumepata uhuru mwaka 1961 na leo mwaka 2025 maendeleo makubwa yaliyopatikana, lakini kuna wimbi la watu bado wanasema hakuna maendeleo. Unajiuliza hivi anatumia kigezo gani kusema hivyo?
Mm.
Na ndio maana tukaona kwamba basi pengine kuna baadhi ya watu hawaoni, mtu anasikia tu, lakini kama anahisi kama kwamba haya yote yanayopatikana yanayoonekana leo yametokea tu ghafla.
Mm.
Ndio sisi ikaona kwamba basi tuweze kuwaelimisha na kuambia mtu asiyeona tutamuelimisha kwamba wewe unasema, kwa mfano nisemee tu kwa mfano kwa mkoa wa Mwanza, naweza nikasema mkoa wa Mwanza kwa mfano, taasisi yetu ndio makao makuu yake.
Mm-hmm. Ndio, karibu. Mm. Ndio. Ndio.
Mkoa wa Mwanza ukiangalia, tukianza tu mwaka 2020 unaona shule tuseme kwamba shule za msingi kwa mfano zilikuwa ni shule 248, lakini leo kwa miaka tu michache mitano leo tuna shule 298.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni ongezeko kubwa. Unaona vituo vya afya pia vimeongezeka kwa kasi. Nenda kwenye sekta ya barabara, miundombinu, leo barabara za lami kila sehemu zimetandazwa, lakini mtu anasema hakuna maendeleo. Sasa haya yote yametokea wapi? Nenda kwenye sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi hapa Mwanza, leo watu wana vizimba. Yote ni maendeleo yanayoletwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni mambo mengi ambayo serikali imeyafanya. Tembea sehemu zote. Haya, kwa mfano tukija wilaya ya Ilemela, sisi ndio ofisi yetu iko wilaya ya Ilemela, pia makao makuu yake ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata ya Buswelu.
Ndio. Ndio.
Wilaya ya Ilemela, angalia jinsi ilivyoonekana sasa hivi. Ukiangalia miaka ya nyuma, barabara za lami zilikuwa ngapi? Ilikuwa hakuna. Lakini leo kila sehemu barabara za lami. Nenda shule zimejengwa sehemu nyingi katika jimbo la Ilemela. Lakini pia nenda kwenye vituo vya afya vingi. Leo hospitali ya wilaya ipo. Lakini idara sekta ya afya pia imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Nenda kwenye ofisi yetu sisi ilipo ambayo ni Buswelu. Ukiangalia mwaka 2010 kuja 2015 barabara zilikuwa za vumbi tu nyingi. Palikuwa polipoli tu. Lakini leo Buswelu kila sehemu barabara za lami zimetawala. Kwa hiyo hospitali na nini zahanati zipo leo. Kituo cha afya kipo. Shule zimeongezeka. Lakini ukiwa watu wanasema bwana hakuna maendeleo, kivipi kwa kulinganisha na wapi? Kwa hiyo ndio maana sasa taasisi ya Tanzania Maendeleo Foundation ikaja kwa ajili ya kuelimisha Watanzania kuweza kufahamu kwamba maendeleo makubwa yanayofanywa na viongozi wetu yanaonekana kwa macho. Leo ukitembea, ndugu mtazamaji, kwa mfano kata ya Buswelu, wewe mwenyewe utajionea barabara za lami zimetandazwa kila sehemu. Ukiangalia kwa mfano kutoka Mboga Mboga kwenda hadi Nyamadoke, Nyamhongolo, barabara ya lami tayari ishakamilika. Njoo hapa Buswelu Center kwenda Busenga kutokea Kigereshi, barabara ya lami tayari inakamilika. Sayona kwenda hadi kukutana Kahama kwenda Ilalila, barabara ya lami tayari. Sehemu nyingi ambazo zimejengwa kutoka Sabasaba hapa kuelekea Buswelu kwenda kutokea Buswelu Center, barabara ya lami. Lakini bado watu wanasema kwamba hawaoni maendeleo. Jamani, lazima sisi wa Tanzania tuwe wazalendo kwenye taifa letu, kutambua mchango mkubwa unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Kuna faida gani ya kusema mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wetu? Yeyote anaweza akajibu tu, karibuni.
Asante. Faida ni nyingi sana. Mimi napenda kuanza na amani. Faida kuu tunaipata kuelezea nani mazuri yanayofanywa na serikali, kwanza ni kuimarisha amani katika nchi yetu, kwa sababu watu wanapoona mazuri yanayofanywa na serikali, kwa hiyo wataamini kumbe serikali inafanya mambo mengi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hata yani mambo yanayofikirika mabaya hayatatokea, kwa sababu watu wakiona serikali haifanyi chochote, ina maana kutakuwa na mizozo, mwisho wa siku kupelekea hata amani katika nchi yetu kutoweka. Kwa hiyo hiyo ni faida kuu ya kwanza.
Sawa, pengine kuna zingine, yani ni kwa nini tuseme mazuri ambayo viongozi wameyafanya? Kuna faida gani ya kufanya hivyo? Mm-hmm.
Asante ndugu mtangazaji na ndugu wananchi mliopo katika kipindi hiki mnachofuatilia. Kuna mambo mengi mazuri ambayo mengine yamekwisha kutajwa na mratibu wa Tanzania Maendeleo Foundation, tukiwa na maana kwamba pale tunapokwenda kuyasemea kwa wananchi mazuri yanayofanywa na uongozi au na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Faida zingine tunaweza kuzipata ni kwamba tunafikisha ujumbe kwa wale wanaokuja, kwa wale wasio na uwezekano wa kufika katika mitandao ya kijamii na kujionea kwa macho. Kwa hiyo tunawafika ana kwa ana na kuwapa elimu zaidi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mazuri anayokwenda kuyafanya ni 1, 2, 3, na hata mengine yanaonekana hata kwa macho. Mheshimiwa Mwenyekiti ameweza kuyataja kwamba kuna barabara tunazo wanaziona, tuna daraja la JPM limekamilika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni faida nyingi mbalimbali tunazoweza kuzifikisha katika jamii na kujifunza zaidi, hata wao wanajifunza na kuona kwamba kuanzia hapa awamu tuliotoka, awamu ya kwanza mpaka tulipo sasa, ni wapi tunatoka na wapi tunapokwenda. Asante.
Sawa, na nimepata pia kitu kingine cha kuuliza hapo. Mnawaambiaje sasa, mnawaambia wananchi kwa njia gani? Yaani wanapata haya mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wakiwepo waasisi wa taifa hili, na mpaka sasa hivi tulipo kwenye awamu hii ya Dr. Samia ambayo sasa ndio inaisha, tunaingia kwenye awamu nyingine. Mnawaambia kwa njia gani? Je, mnaenda kufanya mikutano ya hadhara, mnakuja kwenye vyombo vya habari kama hivi, mnatoa taarifa kwa umma au mnafanyaje? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji. Namna tunavyofikisha taarifa kwa wananchi kuweza kutambua mchango mkubwa unaofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna njia nyingi kama unavyojua sasa hivi dunia imekuwa ni kiganja wanasema, kwa maana dunia ya utandawazi.
Ndio. Mm.
Kuna njia za social media ambazo tunakuwa tunawapatia wananchi kwa kuwaelezea na kuwaonesha maendeleo makubwa yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Lakini pia njia nyingine kama hivi vyombo vya habari, tunakuja tunaelezea miradi iliyotekelezwa na serikali kama alivyogusia mkurugenzi wa habari na mawasiliano kwamba kuna JPM daraja linaonekana, kila mtu anaona sasa hivi anapita.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna treni ya umeme ya mwendokasi, watu wa kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma wanaona. Lakini pia kuna miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme.
Mm.
Lakini pia tunawaambia wananchi kuwafikishia taarifa hii kupitia mikutano.
Ndio.
Tunafanya pia mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuwafikishia Watanzania, kuelezea yale yote ambayo serikali yetu inafanya na kuwaonesha kwa vitendo. Kwa mfano, tunatembelea pia miradi ya kimkakati, tunaenda pengine kwenye daraja la Busisi, tunapiga picha pale, tunawaelezea wananchi kwa kuwaonesha. Lakini pia hata ujenzi wa meli kubwa kabisa pale, tunatembelea miradi mbalimbali, ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati.
Mm. Mm.
Sisi tunafika kwenye maeneo kama yale. Lakini pia tunashiriki hata kwenye mambo fulani ya upandaji wa miti, tunaenda kwenye sehemu za kama shule, taasisi mbalimbali. Kupitia hayo yote tunaelezea Watanzania kwamba haya yote serikali yetu inafanya kazi. Lakini pia ndugu mtazamaji, kwenye umuhimu walivyokuwa naongezea, na mimi naomba niongezee pale.
Mm. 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 Mm.
Kufanya hivi inaleta tija kubwa sana kwa Watanzania na imani kubwa kwa viongozi wetu.
Yeah.
Unaona, kwa sababu wewe kwenye familia yako kama unahudumia familia, lakini sasa ndio hivyo watu wanakusema vibaya vibaya huko, wasipopatikana watu wa kusema kwamba huyu mtu anatimiza wajibu wake vizuri na watu wengine wanaona,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
inakuwa unajengewa picha ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo hata sasa hivi kumekuwa kuna desturi, baadhi ya watu wachache wanajenga concept ambayo sio uhalisia, lakini kumbe kupitia kuelezea haya maendeleo yanayofanywa viongozi wetu, ina maana moja, tunatengeneza taifa lenye uzalendo, lenye kutambua mchango wa serikali katika maeneo yao. Leo mtu unamwambia tuna zahanati hapa, tuna kituo cha afya, tuna shule hizi hapa zimejengwa. Ina maana mtu anajenga imani kwamba kumbe viongozi wangu wanafanya kazi kubwa. Hata migongano, kuna mambo mengine yanakuja kwenye jamii yetu, na labda mnaambiwa maandamano si kitu gani, lakini kama mtu anatambua kwamba serikali yetu inafanya mchango, kwa nini niende babani kaandamane? Kwa kipi? Nikiangalia serikali yangu inayonifanyia ni mengi.
Okay.
Kwa hiyo inaleta imani kwa Watanzania. Lakini pia inaleta chachu kwa viongozi walioko madarakani na watakaoshika madaraka, kwa sababu leo ndugu yangu unafanya kazi vizuri, lakini watu wanakuzodoa tu bana ufanye kidogo, inakatisha tamaa. Lakini kumbe hii pia ni kuwapa imani kubwa viongozi wetu waendelee kufanya kazi iliyo kubwa zaidi na mengine makubwa zaidi waweze kuyaleta kwetu.
Sawa, nitaka kuuliza of course umeshaeleza lakini nataka ueleze vizuri zaidi.
Sawa.
Huwa mnashiriki kwenye matukio makubwa ya kimaendeleo ya kitaifa, pengine kuweza kupata hizo taarifa na kuweza kuzifikisha kwa urahisi kwa wananchi?
Kiukweli huwa tuna kwa mfano tunajua serikali ikiingia madarakani inakuwaga na kitu kinaitwa ilani.
ambacho inaenda nacho kwa awamu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa kupitia ilani, ina maana hata wewe ndugu yangu mtangazaji nikupatia kwamba hii ndio ilani hii hapa, ukisoma na ukaangalia uhalisia unajua kwamba kumbe serikali inafanya 1 2 3, pamoja na kuhudhuria baadhi ya vikao kwa ajili ya kujifunza na kujua kwamba mambo gani yanayofanyika, lakini pia na kupitia kwenye ilani ya serikali inayokuja nayo ya chama ambao kimeshinda kinakuja na ilani.
Yes.
Kwa kupitia hiyo na sisi tunaangalia pia kwa kuona kwamba kinafanyika kinafanyika kinafanyika. Kwa hiyo tutafanya kwa namna hiyo.
Sawa.
Naam.
Na ni makundi gani ambayo mnalenga zaidi kwenye hiki kitu kizuri ambacho mnakifanya cha kuelezea mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wetu? Makundi gani ambayo mnayalenga kwenye jamii? Labda unaweza ukaelezea au anaweza kaeleza, unaweza ukaelezea yote.
Asante. Kwa ujumla katika taasisi hii ya Tanzania Maendeleo Foundation tunajikita katika makundi yote ikiwemo ni wazee, vijana pamoja na hata wale wenye ulemavu pia. Makundi yote tunayafikia na yote tunayahimiza, hata katika kwa mfano katika swala la vijana.
Makundi maalum.
Vijana tunawahimiza na tunawatengenezea mazingira ambayo si ya kutegemea ajira. Yaani tunawatengenezea mazingira ya kujiajiri.
Okay.
Kwa hiyo vijana wale tunapowapa semina mbalimbali za ujasiriamali, hapo tunawatengenezea mazingira ya kujiajiri wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo ni makundi yote tunayafikia na yote tunaweza kuyapa elimu hiyo ya kujitegemea.
Okay. Sawa. Nataka nijue pia mapokeo sasa ya jamii kuhusiana na, by the way, mna kama muda gani hivi toka mmeanza kufanya hivi vitu au ndo mnaingia sasa kwenye hiki ambacho mnakifanya?
Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, kiuhalisia hii ndio katiba yetu.
Okay, naiona.
Kwanza hii ndio katiba yetu ya Tanzania Maendeleo Foundation. Lakini kwenye muda na kwetu bado tuna muda mchache, kwa maana unajua unapoingia kufanya kitu sio tu labda mnatengeneza group la WhatsApp tu mnaanza, si ndio?
Okay, sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naelewa, naelewa, naelewa.
Kwa hiyo kuna taratibu ambazo tumezifuata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo taratibu zetu zimekamilika ni mwaka jana.
Okay.
Ilikuwa ni Oktoba mwaka jana ndio tukakamilisha kila kitu. Kwa hiyo sasa tunaelekea kama nusu mwaka sasa.
Sawa sawa. Mapokeo ya wananchi yapoje kwenye hiki ambacho mnakifanya? Labda mnavyo zile kits mnazopata labda kwenye social media au kwenye mnavyohudhuria labda matukio fulani au mnavyoongea nao, wanapokeaje hiki ambacho mnakisema nyinyi mnakifanya? Asha.
Asante. Kwanza niseme tu tunashukuru sana, mapokeo ni mazuri. Ni mazuri. Nakumbuka kwanza tulianza na kongamano, tulifanya kongamano Buswelu mwezi wa 6 ule. Mapokeo yalikuwa ni mazuri na watu walikuwa ni wasikivu, na tunashukuru walishukuru sana na kuona kwamba ni jambo la maana lililofanyika na watu wengi walipata elimu. Tunashukuru sana. Mapokeo yalikuwa ni mazuri kwa sababu watu waliitikia, wengi walikuja na wakasikiliza walichoitiwa. Yeah, asante.
Sawa. Ili nyie ni vijana.
Ndio.
Vijana wengi wanalaumiwa na watu wengi kwamba hawana uzalendo ndani yao, na unapotaja uzalendo unaongelea mapenzi yaliyokithiri kwa nchi. Mtu ana mapenzi sana ya nchi yake na anaisaidia kwa mambo mengi sana. Patriotism, extreme patriotism. Sasa nitaka kujua nyie, hivi ni kitu gani ambacho nyie, yani ukiacha faida au kwa nini mmeanzisha na nini na nini na nini, lakini nyie kitu gani kimo kwenye mioyo yenu nyie mpaka mkaamua kufanya hiki kitu cha kuelezea viongozi mazuri ambayo ameyafanya?
Asante ndugu mtangazaji. Kiuhalisia niseme kama ulivyogusia tu kwamba ni uzalendo.
Sawa.
Unaona? Yaani kitu cha kwanza ni uzalendo. Kwa hiyo baada ya kutambua na kuona makundi mengi ya vijana, kweli kuna baadhi ya vijana wachache ambao wanakuwa kidogo na nia tofauti, lakini kwa mfano kama mimi nijiongelee mimi mwenyewe, sawa? Mimi nikiangalia serikali hii kwa kazi kubwa ambayo inaifanya ni kubwa. Mimi nilikozaliwa, ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, ni sehemu ambayo sikutarajia kwamba umeme utafika sehemu hiyo kabisa, yani sikutarajia maji yatafika sehemu hiyo.
Okay.
Nimekuwa yani kiangalia nikisema sasa huku vipi, lakini leo huwezi amini, umeme upo, maji yapo. Sasa ukiangalia mambo kama yale, lazima unapata kitu kutoka moyoni kwamba hivi kwa nini nisitambue mchango wa serikali yangu? Haya, sisi ni vijana tumesoma, tumeanza kuanzia form 1 darasa la kwanza hadi chuo kikuu. Unaona, haya serikali inakupatia mkopo, unasoma. Wengine watoto maskini ambao pengine pasipo msaada wa serikali ule hata elimu tulionao leo tusingekuwa nayo.
Ndio.
Sasa unasema serikali inalipa nini?
Unaona, kwa lazima unaguswa kwamba hebu acha niseme ukweli wa mambo yalivyo. Kwa sisi ni uzalendo wetu ambao umetupelekea kuweza kuona kwamba ni jambo la muhimu na ni jambo la busara sana kuweza kutambua mchango wa serikali yetu.
Sawa.
Na
Na mtazamaji, nipo na wageni katika kipindi cha Tuongee Asubuhi leo tukiangazia swala la maendeleo, lakini zaidi tukiangalia eneo la mazingira, kwa namna gani tunayalinda, tunahifadhi mazingira yetu vizuri. Na nipo na ugeni mzito sana kutoka taasisi ya Tanzania na Maendeleo Foundation. Tuko na Bwana Josephat Mazuri, ni mwenyekiti wa taasisi hiyo, lakini vile vile tupo na Bwana Musa Ezekiel, huyu hapa ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano. Tupo pia na Asha Hussein Hamisi ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa taasisi hiyo. Sasa hivi tunafahamu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kwanza labda tuanzie hapo, ni kwa nini tunatakiwa tuyahifadhi na tuyalinde mazingira? Karibuni wote tu mnaweza mkajibu kwa pamoja.
kutunza mazingira, wanasema kwamba tunza mazingira kutunze. Kwa sababu tunaishi kwenye mazingira. Hata hapo ni mazingira.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mazingira usipoyatunza, siamini kama hata tungekuwa tumekaa hapa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi mazingira ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya wanadamu, kwa sababu tunaishi kwenye mazingira.
Ndugu mtangazaji, kwa yale aliyokwisha kuyasema, slogan hiyo ya tunza mazingira ya kutunze ni slogan ambayo pia tuna umuhimu sana katika kutembea nayo popote pale tulipo, kwa sababu tukijikita katika labda upandaji wa miti au ukataji wa miti, unapokata miti kiholela, hapo tayari unapoteza hewa safi ya oksijeni tunayoipata kupitia miti hiyo. Kwa lakini vile vile mazingira yanapokuwa machafu zaidi, tunajikuta tunaingia katika magonjwa ya mlipuko tukiwa na maana ya kipindupindu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna umuhimu mkubwa sisi kama vijana kuhamasisha utunzaji mkubwa wa mazingira ili yaweze kututunza nasi.
Sawa, aweze kututunza nasi. Nataka pia kupata jibu la Asha. Ni kwa nini na kuna faida gani za kuhifadhi mazingira?
Asante. Kwanza faida, mimi naomba nianze na faida.
Ndio.
Faida ni nyingi sana tukitunza mazingira. Cha kwanza hatutokuwa na ukame katika nchi yetu.
Ndio.
Maana ukisema hatutotunza mazingira ina maana kukata miti ovyo, ya mamoshi, maviwanda, yani vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunapotunza mazingira na sisi anatutunza katika nyanja mbalimbali, ukame tunaopokana nao, upungufu wa maji, maana tunapokata miti tunakausha vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunapotunza, ndio maana wanasema kata mti, panda miti. Yaani unapokata mti mmoja, upande miti zaidi ya mmoja ili kuendelea kutunza mazingira yetu. Kutunza mazingira yetu katika kulinda ardhi yetu, maana kusipokuwa na miti ardhi haiwezi kushikilia. Kwa hiyo kunatokea mafuriko na mmomonyoko wa ardhi.
Sawa, Bwana Josephat, ukiangalia dunia sasa hivi inapambana na uharibifu wa mazingira, na nchi kubwa duniani na zenyewe pia kidogo zinakuwa ngumu sana kwenye kusaini makubaliano ya kimataifa kuhusiana na uhifadhi wa mazingira kwa sababu ya shughuli ambazo wanazifanya viwandani kule. Moshi kama alivyosema, moshi unakuwa mkali, nini, joto linakuwa kali, yani shida ni nyingi sana. Hali ya hewa inakuwa sio nzuri, mvua zinakuja kipindi ambacho hakijatarajiwa, joto linakuja kipindi ambacho yaani unaweza ukashangaa kuna mabadiliko ya tabia nchi kwamba kipindi hiki ni cha kiangazi, kuna masika.
Ndio.
Kipindi cha masika kuna kiangazi, yani inakuwa inabadilika hivyo hivyo. Sasa unafikiri njia nzuri kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunayalinda mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho, ni njia zipi nzuri ambazo tunatakiwa tuzitumie?
Nashukuru sana. Kwanza ndugu mtangazaji,
Kwa sababu nimeona pia hiki ni moja kati ya vitu ambavyo mnahusika navyo,
yes, na ndio
Ndio.
mazingira.
maana kwenye katiba yetu ukiangalia ibara ya 9 madhumuni sawa ya taasisi yetu, kipengele namba 2 ni kutoa elimu ya kutokomeza uchafuzi wa mazingira na
Ndio.
Okay.
kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira. Pia ni kazi yetu mojawapo na ndio tunaifanya pia, unaona.
Na ndio mnaoifanya sasa hapa, elimu ya uhifadhi wa mazingira.
Kwa hata leo tuko sehemu sahihi, maana yake pia tunaifanya hii kazi.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Ndugu yangu, kwanza naomba nielezee kidogo kwa nini mazingira kuyatunza, kwa nini kuna kitu kinaitwa ozone layer, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ozone layer ni layer ambayo inazuia mionzi ya jua, sawa, kufika direct moja kwa moja kwenye uso wa dunia, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo ozone layer hiyo huwa inaharibiwa na shughuli za kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa Mfano kama matumizi ya viwanda, unaona, lakini pia uchafuzi wa mazingira, unaona ishwe inakuwa sasa hiyo ozone layer inapelekea faje kuharibika.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ozone layer ikipata shida,
Tabaka la ozone.
tabaka la ozone lile la ozone layer ikipata shida, kuna hatari ya kusababisha matatizo makubwa kwa binadamu kama vile magonjwa, kansa, kwa sababu mionzi inakuja moja kwa moja haichujwi, unaona.
Mm. Yeah.
Lakini pia hata ubora wa ardhi kutoweka, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kuna madhara mengi yanaweza kutokea kwenye upande wa uharibifu wa mazingira yanayopelekea kwenda kuharibu hiyo ozone layer, tabaka la ozone layer. Nimeanzia hiyo ili waweze kujua kwamba tunapoongelea mazingira tunatazama wapi zaidi?
Ndio. Mm.
Tunatazama kwenye ile tabaka la ozone layer lisije likaharibika tukapata matatizo makubwa. Na ndio maana leo, ndugu mtazamaji, ukiangalia kuna sehemu ya nchi, kuna baadhi ya nchi jua ni kali, unaona, na unasema saa 4 tu jua ni kali sana, kwa sababu ya lile tabaka la ozone layer lishaanza kuharibika.
Mm. Sahihi. Mm.
Ni hatari sana, unaona. Sasa tukija sasa kwenye swali lako ndugu mtangazaji, ulivyosema kwamba ni njia zipi sasa ambazo za kuweza kufanya. Mimi ni waombe wa Tanzania wenzangu kwamba ili tuweze kuondokana na tatizo hili lazima tujue mambo ya msingi ya kufanya, likiwepo upandaji wa miti.
Mm. Ndio.
Upandaji wa miti iwe ni kwa kasi kubwa sana. Nashukuru serikali kwa mfano Dodoma na maeneo mengine mbalimbali inakuja na sera ya kijani, si ndio bana?
Ndio.
Kijani. Kwa sisi wa Tanzania tukijua umuhimu wa upandaji wa miti, kwa mfano kila familia tu ikahakikisha ina miti kwenye hiyo familia, inapanda miti.
Ndio.
Haya, kwenye mapori ya misitu wanapokata miti, miti inapandwa.
Mm. Ndio.
Unaona? Yaani upandaji wa miti ukatokea ni kwenye kila sehemu na inakuwa ni wajibu wa kila Mtanzania.
Ndio.
Naamini ndugu mtangazaji na ndugu wa Tanzania, tunaweza tukajikinga kwa kiwango kikubwa sana juu ya uharibifu wa ozone layer, lakini pia na uharibifu wa mazingira yetu. Na ndio maana umegusia ukasema, unaweza kushangaa masika mwezi huu, mwaka kesho tena masika tofauti, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Miti imekatwa na ukiangalia sana shughuli za kibinadamu zinakuwa ni nyingi. Sasa ndio maana tunapelekea kwenye uharibifu wa mazingira kwa kasi kubwa sana. Ila tukija na mbinu ya kupanda miti, kuhamasisha kupanda miti kwenye mashule yetu, taasisi zetu mbalimbali za hospitali na sehemu zingine zote, na kwenye familia zetu tukawa na miti, naamini kabisa mazingira yetu yanaweza akaanza kurejea huko tulikokuwa mwanzo.
Sawa, umeongea vizuri sana. Nitaka pia kufahamu kutoka kwa Asha pamoja na Musa.
Ndio.
Hivi ni kitu gani kinasababisha? Kwanza nafikiri tuanzie hapo pia. Ameeleza ndugu yetu vizuri kabisa ni kwa namna gani tunaweza tukafanya katika kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira, lakini zaidi tunalinda tabaka la ozone.
La ozone, yes.
Lakini nitaka kujua hivi ni kwa nini, kitu gani kinasababisha watu wanaharibu mazingira? Kwa mfano ukiangalia kesi hapa Mwanza, sijui Kirumba, sijui Buswelu, sijui Pasiansi, sijui Manoro, pote huko kwenda mpaka kanda ya ziwa yote. Ni kwa nini watu wanaharibu mazingira?
Asante. Kwanza mazingira yanaharibika kwa tumesema chanzo kuu ni kukata miti, na hiyo miti inakatwa sana sana kwa sababu ya watu kukata mkaa au kuni. Kwa hiyo tungependa pia wananchi tutafute nishati mbadala ili kuacha kutumia kuni na mkaa. Kama mfano Mheshimiwa Rais tunaunga juhudi zake anavyosema kwamba watu watumie nishati ya gesi. Kwa hiyo tutakapoamua kutumia gesi tutakuwa pia tumesevu sana kusevu mazingira yetu yazidi kuwa salama. Tuache kutumia nishati ya mkaa na kuni, tutumie gesi. Ikiwezekana serikali yetu ifike mbali mpaka tuje tutumie nishati ya jua au upepo.
Mm.
Maana nasikia kuna nishati ya upepo pia na jua ambayo tunaweza kutumia tukaachana na masuala ya kuni na mkaa.
Ndio.
Kwa hiyo ningependa wananchi tuache kukata miti, tuache kutumia nishati ya mkaa na kuni, tutumie gesi. Alafu gesi naona sasa hivi imekuwa ipo chini zaidi kuliko hata hayo matumizi ya kuni na mkaa. Yaani ukipiga mahesabu ya mkaa kila siku, alafu ukija kupiga mahesabu ya gesi, naona gesi ipo chini. Alafu pia inarahisisha muda, yani inaokoa muda sana.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo tunapotumia gesi, yani ukiwasha gesi chapu unapika na maisha yanaendelea, tofauti na kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ili tutunze mazingira yetu na si pia ndugu wananchi, tuache kutumia mkaa na kuni, maana katika haya mazingira yetu wengi, asilimia yetu kubwa tunatumia mkaa na kuni katika kufanya mambo yetu.
Mm.
Kwa hiyo tuache kutumia kuni na mkaa ili tulinde mazingira yetu. Asante.
Sawa, Bwana Musa, asante sana, umeongea vizuri. Nitaka pia na ueleze kwa upande wako, mtazamaji ajue, kwa sababu wanaotazama kwa hivi sasa ni zaidi ya watu milioni 1 labda na milioni 5 na ngapi huko.
Ndio.
Hawa ni mawakala wa uharibifu pia mazingira kwa namna mbalimbali, ambayo ametaja vizuri pale hivi na ametaja pia ndugu yangu hapo. Sasa wewe kwa mtazamo wako unafikiri ni vitu gani ambavyo vinasababisha uharibifu wa mazingira ambavyo tukiachana navyo Tanzania itaendelea kuwa salama kabisa?
Asante ndugu mtangazaji. Vitu ambavyo vinasababisha katika uharibifu wa mazingira, ninaweza nikasema hata ukataji wa miti kiholela pia ni chanzo mojawapo cha uharibifu wa mazingira sana, kwa sababu unapokata miti, na hata mwanzo tumesema unapokata miti tayari unaondoa hewa safi ya oksijeni. Hiyo ni sababu pia ya uharibifu wa mazingira hayo. Lakini vile vile amejikita katika utumiaji wa mkaa. Utumiaji wa mkaa, na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja na mbinu mbadala ambayo inawasaidia watu kwa urahisi zaidi kwa upishi wa kutumia nishati safi ambayo ni gesi pamoja na umeme. Kwa hiyo ili tuyatunze mazingira, tuachane na hilo swala la kutupa taka ovyo, tuachane na swala zima la kukata miti pasipokuwa na sababu maalum. Ni hivyo tu.
Sawa. Bwana Josephat, kuna mkutano ambao ulifanyika mwaka huu hapa Tanzania ambapo nafikiri viongozi zaidi ya 30 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika walishiriki katika mkutano huo, lakini pia wakiwepo wadau kutoka taasisi za kimataifa na za kitaifa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kubwa zaidi walikuwa wakiangalia swala zima la nishati safi na nishati mbadala. Lakini katika mkutano ule pia walikubaliana kwamba walau kufikia mwaka 2030 walau watu milioni 300 watumie nishati safi.
Tisini. Mm. Mm.
Nishati safi ni pamoja labda na umeme wa jua, kutumia umeme wa kawaida, nishati mbadala kwenye kupika gesi na mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Kwa mtazamo wako, unaona mikutano mikubwa kama hii ina tija katika kulinda mazingira?
Inatija sana ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, kwa sababu kiuhalisia ukiangalia hata mkutano ule kweli uliofanyika, na hata juzi tu waziri pia alienda sehemu fulani akatoa elimu kwa ajili ya watu wanaopika yani hii migaa ya kawaida kwa ajili ya kutumia nishati safi kwenye shughuli zao za kupika.
Ndio. Naona pia kuna eneo pia ambalo nitataja, naona pia na eneo la magereza sasa hivi na
Ndio. Ndio.
Yes.
amepelekwa pia kule maelekezo kwamba kufikia wakati fulani walau, kwa sababu kati ya watu ambao wanaongoza kwa kukata miti ni ndugu zetu kule
Yeah. Mm.
Wa magereza.
kwa nishati ya kupikia na vitu
Na, ni
Ndio, ndio.
kama hivyo.
kabisa.
Sawa.
Ni kweli. Kwa hiyo ina tija kubwa sana ndugu mtangazaji, ina tija kubwa sana, na ndio maana ukiangalia sasa hivi kwanza mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia na viongozi wenzake, kwa maana wasaidizi wake, kwa kuja na sera ya kutoa elimu juu ya utumizi wa nishati safi ya gesi kwenye matumizi ya kupika. Unaona, tumeona gesi nyingi zimegawiwa katika taifa letu la Tanzania, na hata hapa Ilemela tumshukuru sana aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ilemela Dr.
Ndio.
Anjeli Sylvester Lubala Mabula na Mneki.
Ndio.
Aligawa gesi nyingi sana katika jimbo la Ilemela, kwa maana watu wengi sasa wana gesi, lakini sio tu jimbo la Ilemela, hata majimbo mengine pia tumeona sehemu mbalimbali Mheshimiwa Rais amepeleka. Lakini pia tukiangalia kwenye katiba yetu sisi pia tuna hicho kipengele cha kutoa elimu juu ya utumiaji wa nishati safi ya
Mm. Nishati safi, ndio.
Ehe.
kupikia. Lengo ni kutunza mazingira yetu.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, kikao kile ndugu mtangazaji kina faida kubwa sana, na ndio maana sasa ukienda kila sehemu gesi watu wanatumia. Kwa tunaona ni matunda ya kikao kile. Sasa hivi watu wanahama kwenye kuni, ujue wengi wanatumia sasa hivi nishati mbadala ya gesi. Kwa nenda vijijini ndugu yangu, sasa hivi watu wanaanza kutumia gesi, na kule ndio mawakala wakubwa pia kutumia kuni. Kwa sasa kule kama na wenyewe elimu hii imeanza kuwafikia, na sisi tuna mpango wa kuwafikia wananchi especially maeneo ya vijijini kwenda kutoa elimu juu ya utumiaji wa nishati safi ya gesi kwa
Mm.
Sawa.
yeah.
Sawa. Nilitaka pia nijue wenyewe mnafanya nini na of course mnapanga kufanya nini, kwa sababu Unajua, unapoongelea maendeleo, maendeleo ni pamoja na uharibifu wa mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndio inakuja dilema, yani inakuja njia panda kwamba kwa mfano ukitaka kujenga barabara lazima ukate miti.
Mm. Eh, ni kweli.
Ndio.
Ukitaka kujenga labda shule au kiwanda hivi lazima ukate miti, lazima uclear land pale, ufanye nani, mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Ni ngumu sana kutenganisha miradi ya kimaendeleo hasa ujenzi wa miundombinu na uharibifu wa mazingira.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi ambacho dunia inasema ni kwamba yani iwepo mpango mkakati mbadala sasa, kwamba sawa, labda amepitisha hapa barabara, mmekata miti, mmefanya nini, labda hapa ameanzisha kiwanda, mmefanya nini, lakini mnafanya nini katika kulinda sasa kila ambacho mmekiharibu.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo naona mimi linakuja hapo.
Ni kweli.
Nafikiri nimeona pia hata kwenye kutandaza mabomba ya maji, yaani ukiongelea tu mazingira, yani nature ya mazingira ni kwamba kuna uharibifu wa mazingira ambao ukiongelea kwa mfano kujenga magorofa kwenda juu na nini na nini na nini, kuna shida ambayo inatokea. Ukileta magari mengi mjini ndo hayo, japokuwa sasa hivi tunapambana kwenda kwenye kutumia pia gesi kwenye magari, lakini magari hayo ndo yanapiga kelele, yanapiga honi, yanatoa moshi, joto linakuwa kali na mambo kama hayo.
Mm. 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 Mm.
Sasa teknolojia na yenyewe pia inakuja, lakini pia na yenyewe pia inasababisha hayo hayo.
Mm. Mm.
Nyie kama wasomi, wataalamu, vijana ambao mna nguvu, mnaishauri nini jamii katika walau kubalance, yani check and balance, kwamba sawa tunakuwa na maendeleo, lakini wakati wote tunaendelea kuyalinda mazingira?
Mm.
Karibuni. Ukisema kwa mfano meli zinakuja nyingi lakini sasa hizo meli zenyewe pia zinalaumiwa kwamba zina ehe, mnasemaje sasa hapo?
Mm. Sasa chafua za moshi. Na kweli ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, kweli kila kitu kinakuwa na hasara yake, kina faida na hasara, si ndio?
Mm.
Ndio.
Teknolojia pia na yenyewe ina faida, lakini pia ina hasara, si ndio?
Ina na hasara zake.
Mm.
Ndio.
Kama ulivyosema hivyo kwamba maendeleo ndio, si ndio?
Sema ulete silaha za kisasa zinaharibu mazingira, kulinda nchi.
Lakini umeongelea kwenye kipande cha mfano kuna ujenzi wa barabara, si ndio?
Mm.
Kuna utandazaji wa labda mabomba ya maji, unaona umeme, nguzo zinakatwa, sina nini.
Umeme, nguzo za umeme zile nini.
Mimi ushauri wangu katika kipengele kile, kwa mfano unatengeneza barabara, si ndio?
Ndio,
Lile barabara ukiangalia lile barabara linapita moja kwa moja hivi, lakini huku pembeni, sawa.
ndio,
Namshukuru kuna kiongozi mmoja mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, yeye alikuja na mbinu ya kusema kwamba kando kando mwa barabara zote ipandwe miti,
Mm.
sawa sawa.
Ipandwe miti ndio.
unaoneshwe
Mm.
Ehe, sasa hapo ndo nachokisema hicho.
lakini pia namshukuru diwani wangu ninakoishi, Sara Pongwani, ana usemi ule kwamba na huwa na sera hiyo ya kwamba
Mm.
Na alikuwa hapa jana kwenye kipindi.
yes, unaona kila mtu, yani kila barabara inayotengenezwa, si ndio bwana,
Mm.
Mm.
huku pembeni papandwe miti.
Mm.
Miti ndio.
Kuna kauchochoro, kuna vinjia, kwa sababu njia zetu zinajulikana, njia imepita hivi, pembeni papandwe nini?
Sawa sawa. Ndio, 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 ndio.
Miti.
Miti.
Huyu mheshimiwa diwani ana sera nzuri sana, lakini pia namuona hata mheshimiwa mjumbe wa mkutano mkuu ambaye ni mgombea sasa wa ubunge jimbo la Ilemela, ndugu Kafiti William Kafiti, ana sera hiyo pia na
Miti.
Mm.
yeye kwamba barabara zote zinazojengwa unaona pembeni papandwe miti.
Miti.
Kwa hiyo ni sera nzuri kabisa, yani inaenda
Ndio.
Mm.
kupelekea sasa kupunguza angalau, pamoja kwa tumeharibu ndio, tumetengeneza barabara, lakini tumepanda miti kuzunguka na nini kulifuata lile barabara, inakuwa ni jambo jema sana.
Ndio. Eh.
Ndugu mtangazaji, mazingira kama alivyogusia mwenzangu hapa, uharibifu wa mazingira mkubwa sana unatokea kwenye miti
Mm.
Mm.
pamoja na kuna uchimbaji sio wa madini na nini na nini, lakini miti ikipandwa miti kwa kiwango kikubwa inaenda kusaidia kabisa yani.
Eh. Tena umeongea, okay,
Mm.
Ndio.
nafikiri kuna jambo ulitaka kuongeza, nitakuja kuongeza swali pia.
Kabisa. Nilikuwa nasema pia hiyo miti yani hata mfano imekatwa kwa ajili ya kujenga shule.
Mm.
Baada ya hapo tena inatakiwa ipandwe tena kwa ajili pia ya hali ya hewa safi kwa wanafunzi. Ndio.
Sasa nitaka kuongelea pia kwenye maeneo ya madini na penyewe umetaja kule ndo kuna shida kweli kweli. Kwa mfano kule Geita, zamani Geita ulikuwa ukiingia kule kabla maendeleo hayajawa makubwa sana, kulikuwa kuna misitu mikali sana, yaani mtu mpaka unaogopa, unasema kwamba usiku mnaweza mkatekwa na majambazi kwa sababu ya misitu mizito na nini.
Kabisa.
Lakini sasa hivi watu wanakwambia, na ukienda pia ni kweli pale maeneo ya Geita, hata juzi nafikiri unakumbuka ile tukio ambalo lilitokea la wakala wa misitu ambapo wananchi walivamia sehemu fulani hivi, lakini baadaye wakaambiwa tu kuwepo na maelewano fulani hivi.
Mm. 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 Mm.
Lakini miti inakatwa sana kwa ajili ya matumizi ya madini, kwenye shughuli za madini kule, kujengea kule, si kufanya nini, mambo mabaruti na nini, yote hayo wanatumia kule.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na kule pia mnatoa ushauri gani kule maeneo ya migodi?
Mm. Kwenye maeneo ya migodi ushauri ambao tunautoa, kwa mfano kuna maeneo ambayo yaliyotengwa kwa ajili ya uchimbaji kabisa, si ndio bana?
Mm.
Lakini pia kuna maeneo ya wananchi ya kuishi. Ushauri ambao tunatoa kwenye migodi, wale wanaomiliki migodi basi waweze kutoa misaada kwa wananchi, kwa maana ya kuwapelekea miti, miche ya miti kwa ajili ya kupanda maeneo wanaoishi na maeneo mengine ya wazi ambao shughuli za migodi hazifanyiki, ili angalau sasa kuwepo pamoja unaharibu eneo hili, lakini kuna kuwepo na eneo fulani ambalo linafanya linapunguza hiyo athari ambayo umeharibu hapa.
Sawa sawa. Okay. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye maeneo ya migodi tunawashauri wote wanaojihusisha na uchimbaji wa madini, wanaomiliki migodi hii, basi waweze kutoa angalau misaada ya upatikanaji wa miti kwenye maeneo yanayozunguka migodi, ili angalau maeneo haya yaweze kupandwa miti.
Mm.
Unaposema ni sahihi. Mimi nimezunguka, nimeenda Kigoma,
Ndio.
Mm.
kuna sehemu fulani Kalinzi huko, unaona miti kweli, yani kwanza ukifika hali ya hewa inabadilika. Unaona, nenda Kilimanjaro huko ndani ndani, unaona hali ya hewa miti ya kutosha. Lakini hata hapa Mwanza kipindi cha yes, yani haya safi kabisa.
Same kule safi kabisa, hali ya hewa nzuri.
Lakini pia hata hapa Mwanza kipindi cha nyuma miti ilikuwa ndio hivyo, lakini hata sasa kwa hiki Mheshimiwa Rais alichokuja nacho kwa ajili ya kuhamasisha watu waachane na matumizi ya kuni na mkaa, tutumie gesi kwenye mambo yetu ya kupika na shughuli zingine zote zile.
Ndio.
Naamini hali yetu ya hewa na kama ilivyokuwa hapo mwanzo inaenda kurudi kabisa.
Ndio.
Mhm.
Pia tunawashauri wachimbe kwa kufuata utaratibu.
Ehe.
Maana tunaposema wanakata miti ile kwenda kulipua huko chini, waache kukata miti.
Ndio.
Au watu wenyewe wenye madini watafute vifaa, maana najua kuna vifaa kabisa ambavyo vinaweza kusaidia na kuchimba kwa usahihi zaidi na kuachana kukata miti.
Mhm.
Ndio.
Sawa, mtazamaji, na hiki ni kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Kimsingi yapo mengi sana, lakini tukiwa tunaangalia lakini pia sasa hivi kuna biashara ya hewa ukaa ambayo inafanyika kwa hivi sasa. Watu wanakuambia kwamba bwana, sisi tutakupatia kiwango fulani, labda milioni 1, hakikisha umepanda miti ya aina fulani na lile eneo lilinde na miti hiyo ikue, mwisho wa siku basi inakuwa inasaidia, inaweza kupatia mbao, matunda na nini, lakini ikawa imesaidia katika kuhakikisha kwamba tunalinda tabaka la ozone. Sasa mtazamaji, wewe ni sehemu ya kipindi hiki kwa namna gani? Kwanza unatutazama, unatuona, unatusikiliza na unasikiliza vizuri ambayo tunaongea hapa. Sasa namna ya pili ni ya wewe kuweza kuandika ujumbe wako mfupi na kutupigia simu. Namba yetu ni 0763 74 92 86. Tupigie simu, lakini pia andika ujumbe wako mfupi ukituambia jina lako ni nani na upo wapi. Moja kwa moja nenda kwenye mada yetu. Na endapo utapiga simu, basi hakikisha sauti ya TV yako ipo chini, yani pungua sauti ya TV yako, alafu wewe weka simu yako hapa, alafu uweze kuongea na mimi kina Yohana kama wanavyofanya, kina Polo je wanavyofanya na ndugu zangu wengi tu wanavyofanya. Kwa hiyo ili kuweza kupunguza ile miangwi na tuweze kusikiliza vizuri zaidi, pige simu na andika ujumbe wako mfupi, nami nitausoma. Namba zangu ndo hizo hapo chini ya luninga yako. Sasa mengi mliyosema ni mazuri sana. Sasa na kwenye katiba yenu kuna ile la mazingira vizuri sana. Mnafanyaje, mtawafikiaje sasa wananchi kuweza kueleza haya pia ambayo tunaeleza vizuri hapa? Au mnatumia ile ile approach ya kuweza kueleza mazuri ambayo wanafanya viongozi?
Moja, tunafanya shughuli mbalimbali za upandaji miti pia kwenye taasisi kama shule, kama zahanati na vituo vya afya.
Mm. Ndio. Ndio.
Na tunafanikiwa vipi? Tunawashukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna wanavyotunga mkono kwenye jambo hili.
Mm.
Wapo viongozi mbalimbali kama wa mkuu wa wilaya Ilemela, tunamshukuru sana kwenye upande wa Ilemela, lakini pia Njombe kule wapi, kwa sasa sisi tuko Tanzania bara nzima, huko kote.
Ndio. Sawa. Na kabla hujasonga mbele zaidi, tumsikilize mtazamaji wetu.
Sawa. Okay.
Habari za asubuhi.
Salama, habari za RFA.
Sawa, RFA ni ndugu, lakini hapa ni Star TV. Jina lako ni nani na upo wapi?
Jina langu naitwa Nyaronyo Marobega, niko Maburi Serengeti.
Okay, habari za Serengeti bwana.
Ai, Serengeti ni nzuri bwana, habari za kazi?
Safi, napapenda sana hapo Mugumu, huwa anakuja mara kwa mara walau kwa ajili ya kuja kufanya utalii wa ndani.
Ai, si bwana, mada nimeisikiliza vizuri.
Karibu.
Sasa
Ehe.
sisi huku bwana tuna maeneo mazuri pia kupanda miti, kwa mfano hiyo miti ya hewa kaa. Sasa huku tatizo ni miti, hatuipati miti.
Ehe.
Sasa tungeomba ufadhili wa miti, hata viongozi wetu, kwa mfano mkuu wa wilaya angekuwa na wafanye sehemu labda kutembelea watu wenye uhitaji wa miti vijijini huko, tupatie miti. Sisi tunataka tupande miti, ila sasa miti haipatikani. Ni tatizo ni miti ndio haipatikani. Hata ukitaka ununue gharama yake ni kubwa, huwezi kununua miti ukapanda miti inayotakiwa kweli.
Sawa, basi mimi nikushukuru wanaofanya. Umesema upo eneo gani hapo Serengeti?
Mimi niko Maburi, kitongoji cha Nyakirumo, kata ya Nyambreti.
Sawa, mimi nakushukuru sana kwa sababu huko kuna watu wa TANAPA, kuna watu wa TFS, kuna watu wa taasisi nyingine. Basi bila shaka watakuwa wamekusikia na watalifanyia kazi hiyo.
Yaani kama mimi binafsi, mimi mtangazaji, mimi ningepata miti hata milioni 3 mimi naipokea, yaani naipanda, nina eneo tena, nimeshaandaa eneo.
Ndio?
Waambie hata wanaonisikiliza hao wadau hao wanitafute Maburi, mimi wanipe miti.
Sawa, basi mimi nakushukuru, namba yako nitawapatia hapa walau wanapa kuanzia. Asante sana.
Yaani mimi nahitaji miti tu, yaani ninaweza kupanda miti mingi sana, yaani mingi sana binafsi.
Aya, asante. Na ndo mtazamaji wetu wa kwanza, tupigie simu. Tufahamishe jina lako ni nani na unapatikana wapi? Na nimemsikia huyo bwana anahitaji miti.
Ni kweli hiyo tumeshainoti hiyo.
Ndio, ni kweli. Yes.
Tumeshainoti kwa sababu tuna ziara pia kuweza kuona uongozi kwa maana ya wakuu wa wilaya sehemu mbalimbali, tukienda kwenye ofisi, kwa sababu pia ni ajenda yetu kwenye katiba yetu, tutawashauri kwamba tuweze kupata watu wa kuweza kuwapa miti kwa ajili ya upandaji na utunzaji wa mazingira.
Ndio. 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 Kuwapa miti, ndio. Ikiwezekana hata tutashiriki nao pamoja.
Tutashiriki nao pia.
Ndio.
Manake mimi huwa nafanya vipindi vingi sana vya mazingira na watu wa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, na wenyewe pia wanatoa miti bure.
Ndio.
Sawa.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo pia wakifikiwa hawa wakaambiwa vizuri na mipango mizuri, bila shaka wanaweza wakafikisha ujumbe mzuri sana kwa jamii.
Ndio. Sawa.
Sasa wakati tukielekea mwisho wa maongezi yetu haya mazuri, nitaka sasa nianzie kwako, alafu nitakuja kwa hapo Asha, alafu nitamalizia kwa ndugu yangu Josephat. Sasa pamoja na haya ambayo tumeyafanya, mipango ya baadaye sasa ya taasisi yenu, karibu.
Okay. Mipango yetu ya baadaye ni pamoja na hili swala zima la aliloweza kuliuliza ndugu msikilizaji hapa. Tunayo programu au tunayo uratibu wa utoaji wa miche mbalimbali kwa ajili ya upandaji wa miti. Miche hiyo tutaigawa katika mashule pale tutakapo. Hiyo ni mipango ya baadaye sasa.
Ndio, ndio.
Tutakapofikia kipindi hicho tutakuwa na miche kadhaa, tutatembelea mashule, tutagawa miche hiyo na upandaji wa mazingira utaendelea kama kawaida ili kuyatunza mazingira.
Sawa. Tuje kwako Asha.
Ndio. Asante. Ya mipango yetu ya baadaye ni mingi sana. Ukitoa ile la mheshimiwa la kupanda miti, pia ni kutembelea miradi yote, yani kama Tanzania nzima, kutembelea miradi yote ili kuonyesha hayo mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Asante.
Sawa. Na tuje kwa, lakini kabla sijafika kwa ndugu yangu pale, hivi kwenye shule na penyewe pia mmepanga kufika?
Ndio. Ndio, kwenye mashule yote tumepanga kufika, kusambaza miti, pia kushiriki pamoja.
Mmepanga kufika eh? Ehe, lakini pia sio kufika tu, lakini pia nitaka pia kule shuleni kwenda kuongea na watoto kuhusiana na haya mazuri ambayo yanafanywa na viongozi huko, na penyewe pia mna mpango wa kuwafikia, kwa sababu watoto unajua wakiwaeleza kitu ndo wanakizingatia zaidi pia.
Ndio wana noti, yes, ni kweli. Yeah, mipango ipo hiyo mipango ya kupita kila mashule na sio tu mashule ya mpaka vyuoni tuna mpango ndio kupita kila nyanja kuwaelezea mazuri yanayofanywa na serikali yetu.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Tuje kwa mwenyekiti sasa hapo, mipango ya baadaye katika kuhakikisha kwamba hiki ambacho mmekifanya kwa kweli kizuri, kwa sababu kina uzalendo ndani yake, ili kuweza kuhakikisha kwamba pengine mnawafikia watu wengi zaidi.
Sawa.
Mipango ya baadaye ni ipi?
Kwanza ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, mipango ni mingi sana kama alivyoelezea mjumbe wa bodi ya wakurugenzi taifa na ndugu mkurugenzi wa habari na mawasiliano taifa.
Ndio.
Sisi hapa ni viongozi wa kitaifa, lakini tuna viongozi ngazi ya kanda.
Ndio.
Tuna kanda 7 Tanzania bara, lakini pia tuna viongozi ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya, na tuna mpango wa kuwa na viongozi zaidi kwenye kata na matawi na mitaa.
Okay.
Kwa mantikio sasa, hata hii swala la upandaji wa miti kwenye mazingira, mada ambayo tulikuwa tunaiongelea sana kwa leo, ni kwamba hata viongozi kwenye ngazi ya kanda, ngazi ya mikoa, wote wanahusika kwenye hili kwa ajili ya kufika kwenye taasisi mbalimbali kama shule, kama vituo vya afya, zahanati na sehemu zingine nyingi kwa ajili ya kuweza
Ndio.
Kanisani, ndio.
kuboresha, na ikiwa ni kipengele katika katiba yetu cha utunzaji wa mazingira. Lakini sio mazingira tu, tuna mpango pia wa kuwafikia Watanzania wengi kwa ajili ya kuwapa elimu hii ya kuweza kuungana pamoja nao katika kusema yale ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayafanya.
Na kupitia hivyo inajenga pia uzalendo kwa taifa, na ndio maana nimegusia kwamba hata kule mashuleni pamoja tuna kipengele kingine pia cha kutokomeza ukatili.
Mm.
Kwa hiyo kutokomeza ukatili, mara nyingi watoto wanafanyiwa ukatili ni wengi zaidi ukilinganisha na watu wazima. Kwa hiyo pia tunapokuwa tunatembea kwenye mashule, pamoja na kuelezea ukatili, kuna nini elimu ya kutokomeza ukatili, lakini pia tutaelezea kugusia haya masuala ya kimaendeleo ili kusudi jamii ya watoto wanaokua waelewe, wasio tunakuja kuibukia wanaanza kuchukia serikali pasipo kujua nini.
Mazuri. Ndio.
Kwa mfano, mtoto aweza mwaka 2015 kwa mfano, amekuta kuna umeme, amekuta kuna maji, amekuta kuna kila kitu, na ukiangalia pengine hajasoma historia nzuri ya Tanzania.
Mm.
Huyo mtu hawezi jua kwamba Tanzania ilikuwa wapi, anaweza
Ndio.
Ndio.
akaamini kwamba Tanzania niyo ikuta hii ndio ilikuwa hivi hivi.
Mm. Najua kwamba kuna watu walipiga
Iko hivi hivi.
Unaona wana kumbe kuna watu wanapiga
kazi kweli kweli,
Ndio.
kazi kubwa.
waliteseka usiku na mchana.
Kweli.
Angalia baba wa taifa alipiga kazi kubwa.
Mm.
Njoo kwa Mwinyi.
Ndio.
Naye alipiga kazi kubwa, Mkapa, Kikwete. Leo tuko na Dr. Samia Suluhu Hassan, na mzee wetu Magufuli aliyetangulia mbele za haki, walifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Lakini pia tupo kwenye maeneo yetu ya mikoa, wakuu wa mikoa wanafanya kazi kubwa sana, wakurugenzi, wakuu wa wilaya wanafanya kazi kubwa, hadi watendaji wa mitaa wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, kwa mantiki hiyo, tuna mpango wa kuwafikia Watanzania kwa ajili ya kuwaelezea na kuweza kuona umuhimu wa viongozi hawa wanaoingia kwenye madaraka katika taifa letu la Tanzania.
Sawa. Na wakati tukielekea mwishoni sasa mwa kipindi hiki, ningetamani mawasiliano yako wapatie watazamaji, kwa sababu kwa mfano mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi kutoka kule na wengine, ili waweze kujua pengine namna ya kuweza kuwafikia, namna ya kuweza kufanya kazi na nyie kwa karibu, namna ya kuweza kueneza huu uzalendo, lakini pia kuweza kuwafikishia wananchi maendeleo kwa kupitia kueleza mazuri ambayo kimsingi mmeongea hoja ya kimsingi sana kwamba wakati mwingine watu wanakosa imani na serikali yao kwa sababu hawasikii kwa urahisi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais mmoja aliwaambia mawaziri wake, akawa anasema sasa nyinyi mnataka kila kitu niseme mimi. Siwezi kusema kila kitu.
Ni kweli.
Ndio, ni kweli.
Nyinyi mawaziri nimewapa kazi, msemeni. Kuna mawaziri, kuna wakurugenzi, kuna makatibu wakuu, kuna wasemaji, kuna watu wa vitengo vya mawasiliano.
Mm. Ndio.
Hamnisemei, sasa mimi nitasema kila kitu, inakuwa ngumu.
Ni kweli.
Na nafikiri ndio maana nyinyi mmeona gap na nyinyi pia mkaja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Mm. Ndio.
Kabisa.
Tuwapatie mawasiliano watu kwa ajili ya kuweza pengine kuwasiliana na nyinyi.
Nashukuru sana, lakini kabla sijapatia mawasiliano, ndugu mtangazaji, nipende kuwashukuru watu wafuatao kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kipekee walivyoweza kutushika mkono katika taasisi yetu.
Karibu, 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 karibu. Sawa.
Kwa tukianza na Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naamini anatusikiliza, anatuona kwenye mitandao ya kijamii, anatuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuelezea Watanzania maendeleo ya taifa hili.
Mm. Ndio.
Tunamshukuru sana, lakini pia mawaziri wanaotuunga mkono, ikiwepo wizara husika ambayo pia imetupatia usajili wa taasisi yetu, tunawashukuru sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tunamshukuru zaidi pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela aliyekuwa mbunge, Dr.
Aliyekuwa mbunge, ndio.
Angeline Sylvester Lubala Mabula, ametusaidia sana kwa namna moja nyingine kuweza kutufikisha hapa tulipo. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Sara Kongwani ambaye ni diwani wa kata ya Buswelu, makao makuu ya taasisi yetu, ofisi ilipo.
Mm.
Yes, unaona, yes, alikuwa diwani na
Aliyekuwa diwani.
Eh.
naamini ni mgombea udiwani. Tunashukuru sana kwa namna ya kipekee anapotushika mkono na kutupigania sana katika kuitengeneza taasisi na kwenda mbele.
Mm.
Lakini pia tunamshukuru sana mkuu wa wilaya Hassan Masala, lakini pia hata aliyekuwa ya Ilemela
Ndio. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ilemela. Ndio.
Ndio.
Hassan Masala, lakini
Ndio.
Mm.
pia hata huyu mpya aliyekuja juzi wilaya Ilemela, tunamshukuru sana kwa namna ya kipekee walivyotupokea pamoja na mkurugenzi wa wilaya Ilemela na wakurugenzi wengine wote na mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na viongozi wengine wote tunawashukuru sana.
Ndio.
Lakini bila kumsahau Kafiti William Kafiti, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa CCM, lakini pia ni mgombea kwa sasa. Tunamshukuru sana kwa namna ya kipekee anavyotuunga mkono. Lakini sasa kwenye kutoa mawasiliano, ndugu watazamaji, niwaombe sana kwanza muweze kukaribia kwenye taasisi yetu ya Tanzania Maendeleo Foundation. Tuna dhamira njema, tuna ya kuweza kuwaeleza Watanzania maendeleo makubwa yanayofanya serikali yetu, lakini pia ni wazalendo wa kitaifa. Kwa wale wazalendo wote ambao mko pamoja na sisi na mko tayari kuungana pamoja na sisi, tunawakaribisheni sana kwenye taasisi yetu. Namba ya simu yangu binafsi ni 075 71 23 83 7. 075 71 23 83 7. Taasisi yetu ina kanda 7.
Na iko Tanzania bara na kanda zote 7 zina uongozi. Kwa kwenye kanda hapa kwa nyanda za juu kusini, kuna kaskazini, kuna kanda magharibi, kanda ya ziwa, kanda ya pwani, wote kwa tuna viongozi. Kwa hiyo hata huko uliko unaweza kumtafuta kiongozi wa taasisi ya Tanzania Maendeleo Foundation kwa ajili ya kuweza kuungana pamoja nasi. Asante sana.
Sawa. Hakuna la ziada, si ndio?
Ndio.
Kuna mtu ulisahau?
Hapana. Ni shukrani tu, tunawashukuru sana kwa kutusikiliza na kutupa muda wenu. Asante sana.
Sawa, basi mimi niwashukuru. Na mtazamaji, nimewapa nafasi ya kuweza kueleza kile ambacho anakifanya vizuri sana. Kwa hiyo cha msingi na mawasiliano wameyaweka hapa. Wasiliana moja kwa moja, ukiwasiliana na mwenyekiti umewasiliana na taasisi nzima. Kwa hiyo utampata Bwana Musa, utampata Asha pamoja na wengine wengi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kizuri tu cha kizalendo kwa ajili ya kuliletea taifa letu maendeleo. Mtazamaji, leo tukijikita katika kuangalia uhifadhi wa mazingira, lakini kikubwa zaidi tukiangalia dhana nzima ya maendeleo kwa Mtanzania. Nimekuwa na wageni kutoka taasisi ya Tanzania na Maendeleo Foundation, na nilikuwa na Bwana Josephat Mazuri, ni mwenyekiti wa taasisi hii. Nimekuwa na Musa Ezekiel, ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa taasisi hii, huyu hapa. Lakini pia nimekuwa na Asha Hussein Hamisi ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi hiyo, huyu hapo, amekuja naye kwenye kipindi. Basi mimi nashukuru sana. Siku nyingine pia nitawalika hapa kuja kuelezea mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo ya maendeleo kwa ujumla.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Bado wanapiga, lakini wakati mwingine tutawapa nafasi.
Pia wanaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Sawa. Wapi?
Instagram Tanzania Maendeleo Foundation, pia na Facebook Tanzania Maendeleo Foundation. Asante sana.
Mtu wa habari utakiwa useme haya. Unawaza mechi ya juzi ni Simba au Yanga?
Huyu ni Simba.
Hapana, hapana.
Lakini hata TikTok tuko.
Simba.
Na hata TikTok pia tupo, tunapatikana kwa jina lile lile la Tanzania Maendeleo Foundation.
Hata TikTok ya
Wewe juzi umelia umecheka.
Foundation ya. Mimi nilicheka.
Wewe.
Alicheka. Huyu jamaa yetu ndio maana amesahau, alilia.
Mmoja tu hapa ndio maana ana masikitiko makubwa sana. Kuna kesho nyingine. Au leo mnaombea wenzenu wapigwe ili muweze kurejesha furaha.
Na watapigwa kweli.
Yanga yuko Angola leo, alafu kesho Simba yuko Botswana.
Tunapaswa tuwe wazalendo. Yeah.
Sawa.
Asante sana.
Wakipeperusha bendera ya Tanzania kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tuwatakie tu mafanikio Simba, Yanga, lakini pia timu zetu nyingine ambazo zinashiriki katika michuano ya kimataifa.
Amina.
Basi kwa niaba ya Jovin pamoja na Venita, hakuna la ziada katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Umekuwa nami Bernard James BJ. Asante na tukutakie asubuhi njema. Kwa heri.
Kwisha.
Nakuahidi.
Kama utakavyo.
Kikukusubiria.
Ondoka.
Mkihitaji pesa isiyojulikana.
Kio linatokea.
Ukikamatwa umeletwa. Wewe ni mrithi wangu.
Tegemee kumuona.
Tayari shauawa.
Sijalielewa vizuri. What do you mean? Badilisha upuuzi wako.
Yote imeng'ara upya. Wewe ni nani?
Hapata kalika.
Ni mama yake.
Ubavu wangu. Anafanya hivi.
Kufa ama kupona. Sitaki kusikia neno kupenda.
Maisha ni kutafuta na sio kubweteka.
Ni shuhuda.
Get out. Amefariki.
Tuliwahi kupendana. Ondoka mbele yangu. Karibu. Mimi nilio.
100%.
Yesu, ninakuhitaji.
Niachie samba wangu.
Kwa nini unaendea kwa mganga?
Baba.
Kaka. Mungu. Nafsi inamfuatilia.
Ukitazama uendako, utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia.
Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia, na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni, na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.